Yes, hi, this is tutorial number 12, data analysis with Excel course, and this is part 2 of data validation. Remember, we are still in the basics of Excel na tuko kwenye kipengele cha data validations. So this is the part 2 of the tutorial. Let's dive in. So in today's tutorial, we are going to see about the dependent drop down list in Excel, na mfano wake ni huu. Kwa mfano, you have two categories ambao ni favorite food and favorite dish. So for instance, hapa pana list ya favorite food. For instance, kama ni pizza, then you will see the variety ambayo pizza inayo. Mediterranean, kuna hiyo pepperoni, kuna California and New York. So for instance, you want pizza, but the pizza you like is New York pizza. So if I select another food like pancakes, favorite dishes za pancake ziko tofauti ambazo ni bacon and cheesy. So kama nahitaji pancake, manake nina option mbili, bacon and cheesy. Yes, and there is another option ambayo ni Chinese. So the Chinese is the favorite food. My favorite food is Chinese. Then what the option your Chinese inazo? Kuna chili chickens, kuna chop suey and carbon lagoon. So unawezaje kutengeneza dependent drop down list in Excel kama hivi? Kwanza unatakiwa utenganishe categories pamoja na hivyo vitu vyako. For instance, hapa nitaita category, halafu hapa nitasema categories ya kwanza ni fruits na category ya pili ni vegetable. For instance, tutatumia hii hapa. Sasa fruits ambazo tuko nazo, labda tuna mango, tuna apple and banana. Na vegetable tulizo nazo tuna spinach ya maboga, twende kwenye ubongo wetu, na mchicha. Mchicha tutumie kidogo na Kiswahili tuelewe vizuri, okay? So hizi ndo categories ulizo nazo. So halafu utatakiwa utengeneze named range ya hii na named range ya hii. Nakumbuka nilikufundisha mwanzoni kwenye tutorial za mwanzoni how to create named range. So this is your fruit, control copy, control paste, this is your fruits, and control copy, control paste, this is your vegetable. So nitaselect hii, nitatengeneza named range, nitaselect na hii, nitatengeneza named range. So select, go with name manager, go with formula, then we have name manager here. So from the list una create from the selection, or you can define the new one. So define the name and I'll call it fruit kama ilivyojiandika hapo, then click OK and do it again for this vegetable. Select, then go to formulas, data manage, and go with, sorry, here define name and go with vegetable, that's fine. Okay, so nimeshatengeneza named range ya fruit na named range ya vegetable. Then ninachotakiwa kufanya, natakiwa kutengeneza data validation ya hivi vitu viwili. Okay, so my first data validation, for instance, nitaandika hapa, nitaandika matunda. Nope, I'll tell as the first one to be what? Matunda na mboga mboga tunazihitaji kwa pamoja, labda mali mbichi. Then hapa nitasema, nitasema chaguo, labda chaguo. So hapa nitatengeneza data validation ya kwanza ambayo I will select the cells and I will go with data, then I will go with data validation here, and nitaselect list, halafu kwenye source nitaselect source zangu hizi mbili. Kwa option ya kwanza itakuwa ni you select mali mbichi, whether it's fruit or vegetable, then I click OK.
Then after that nita select hii ya pili ambayo ni data validation ya pili. Hapa tayari pana data validation ambayo ni fruits or vegetable. So hii ndo data validation yangu ya kwanza, na data validation ya pili ndo hii chaguo langu sasa. Si whether nimechagua fruit, nitachagua mango, apple, banana, na whether nikichagua vegetable itachagua spinach ya maboga au mchicha. So you select the cell again and go with data, then you go with data validation, and here you will select the list, and kwenye source tuta select the indirect of these issues because hii tayari ilikuwa named range. So utaandika hii formula sawa sawa na indirect like this, then utaweka mabano, utaselect indirect ya cell hii hapa, then utafunga mabano, alafu uta press okay. Itakuuliza hii box ya if the source currently evaluate to an error, kama seli hii haina value size. Kwa hiyo uta click to yes, then tayari utakuwa umekamilisha. Kwa hapa utakuta hakuna list kwa sababu haujachagua hapa, lakini nitakapochagua fruits, I mean vegetable, then hapa utaona the list of the all vegetable, that's spinach ya maboga and mchicha. And if I will select fruits, then I will see the mango, the banana and the apple. Na hiyo ya mwishoni tu ni urembo niliweka, so like this you can put this ili kuweka tofauti kidogo na urembo kidogo. So that's how you can do, you can create the dependent drop down list in Excel. Okay, then with the knowledge of dependent drop down list in the data validation, you can also create the converter kama hii. For instance, we are in the length. Then if you I want to change from centimeter to inch, I may just type here 5 centimeter is equal to how many inch, and it will be prompt kukupa majibu yako. And unaweza ukaweka pia variety, kwa mfano mimi nimeweka variety of units, mfano kilometer, meter, whenever you want, you can do that. So it can change from meter to millimeter, from foot maybe to inch. So with the knowledge of data validation and list, you can do that. Okay, so let's try to do one of the maybe from inch to centimeter. The first thing you need to understand, unatakiwa uwe na general picture ya one inch is equal to how many millimeters. So 1 inch is equal to how many? Ni 25 point something. Yes, it's what? Is 25.6. Okay, so 25.6, that's a millimeter, zinatengeneza 1 inch au sentimita 2.5. Alright? Kwa hiyo the general view ambao unatakiwa uifahamu kwanza kwamba 1 inch is equal to 25.4 millimeter, 1 inch is equal to 2.5 centimeter, maana una divide hii by 10, then 1 inch is equal to this kilometer. Tutatengeneza tu ya millimeter, centimeter na kilometer from 1 inch. So how we do that? First of all, tunatengeneza hii, unaandika unit. Okay, then hapa tutatengeneza, hapa tunaandika inch yetu, unit in inch, inch itaandikwa hapa, then hapa tutaandika convert to, hapa itabidi tuwe na hizo drop down za millimeter, centimeter and kilometer, tuwe nazo hapa. Hizi ndio drop down zetu, tutazitengeneza hapa. Kwa tuta convert this one to hiyo nani, hafu hapa tutapata results. Kwa hii ni serial results. So go with first create data validation data, then data validation Then have list, then kwenye source you can mark this, then okay. So hapa kwenye convert to, you have this one, you have hizi list zetu tatu. Then hapa tunayo namba ya inch. Okay, yep. Yako hapa ndo pana hizo unit zetu. Then hapa ni penye results, maybe niandike result hapa, niandike unit. Okay, nadhani hapa tutaelewa. So hapa kwenye result ndio tutatengeneza formula ambayo itakuwa ina display kile ambacho kita change whenever tukiandika hapa kwenye unit in inch. So for instance nitaanza, ina maana nitasema equals to if ikitokea hii, if this one ambao ndo seli hii iko sawa sawa na milimita hii hapa, ikitokea ni milimita maana inamaanisha inchi to millimeter, then comma, then value if it's true itatakiwa ichukue hii halafu izidishe na 10, I mean izidishe na hii hapa. Okay, for instance hapa tumesema 1 inch is equal to this one, so the factor ya kuzidishia hapa maana yake tuta times by 25.4, so times 25.4, that's the factor ambayo iko hapa. Kwa chochote kitakachoandikwa hapa kitazidishwa kwa hii, ndio tutapata jibu lililopo hapa. Then that's the first condition, and tutaendeleza condition yetu, tunakuwa tuna if nyingine, if again this is equal to centimeter, then comma, the logical if is true is this one is equal to not times 2.54, then funga mabano yako comma, and taandika formula nyingine if hii imekuwa sawa sawa na kilomita, then the value if is true is this one times 0.0000254. Alright, then funga mabano yako, press okay. So hapa imekuletea haina jibu kwa sababu no value ambayo imejazwa. So be sure utakapojaza value zako tayari itakuletea kitu ambacho kinahitajika. So for instance nikasema hapa nina tatu yangu, nataka ni convert inchi tatu into millimeter, then if you press enter, then boom, the answer is inatokea hivyo. Then nikasema labda 5 into that's one, sema 10 to that's one, labda this 10 into millimeter, then this time into centimeter, there we go, into kilometer, there we go, 23. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza calculator ya hivyo ya kama hivyo, halafu ikakupa majibu ya kulingana na unit ambayo wewe utachagua. So you can make the calculator or the conversion ngumu au iko complicated as the way unataka wewe i change, ibadilishe, lakini mkazo tu ni kwamba unapaswa kujua the conversion of one thing you want to change. For instance, kwenye mfano wangu ilikuwa ni inchi into millimeter, centimeter and kilometer. Okay, so that's a part 2 of data validation. Let's see if we have something to add on. Okay, this was length, nimefundisha inchi into millimeter, but you can also create like for temperature, for area, for volume and for mass. Unaweza ukaenda vyovyote ambavyo unaweza ukaenda, yani mfano kwenye temperature hapa, remember this is dependent. Okay, nilivyogusa temperature, Celsius, Fahrenheit and Kelvin na into the same Celsius, Fahrenheit and Kelvin. So hii ni dependent, lakini unaweza ukaenda moreover ukatengeneza sasa, for instance for temperature, labda Fahrenheit to centigrade, Celsius, okay? Kuna formula pale, you need to understand the formula, then you dig in deeper na kuonyesha how you can convert hizo Fahrenheit into Celsius or Celsius into Fahrenheit. And hichi ni kipengele tu cha temperature, kuna kipengele cha volumes. So you need to understand kwamba if ni US liquid gallons, ni kuna unit nyingi sana, nyingi sana. Let me show you. For instance, this was for length. That's we have kilometer, meter, centimeter, millimeter, mile, yard, foot, inch, whatever. In temperature we have this one, and we have in areas, okay, and we have in volumes, okay, and we have in mass. So there is a lot of units ambazo unaweza ukatengeneza, okay, unaweza ukatengeneza alafu ukafanya convection. Key point unayotakiwa kujua, unatakiwa ufahamu the convection, unatakiwa ufahamu the convection. 1 Celsius is equal to how many Fahrenheit? Kiasi kadhaa cha unit fulani ni sawasawa na, ukijua tu mkazo ambao tunasema ni basics for 1 ni sawasawa na ngapi, then inaweza ika convert anything you like, kama nilivyokuonyesha hapa kwenye hii mfano wangu. Yes, so that's all about the data validation, and this is part 2. Nimefundisha part 1, pitia part 1 vizuri, kuna vitu vingi sana vya data validation. The next tutorial will be the shortcut, na hii nadhani itakuwa tufupi. Nifundishe shortcuts, na baada ya hapo tuta move on kwenye chapter inayofuata ambayo ni ya function kwenye Excel. Hii yote tulikuwa tunadili tu na basics of Excel, na tule tukaangalie functions in Excel. Okay, thanks. That's enough for today. See you next time.